Ukaingizwa kwenye, wanasema wameingizwa mkingi. Ukishakubali kwamba wewe ni mnyonge, kwa sababu rais amesema yeye ni raiswawanyonge, unasikia? Alafu wewe ukashangilia kwamba huyu ni rais wangu, lakini rais wa wanyonge. Kwa hiyo mimi ni mnyonge, yeye ndio rais. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyo rais ameshakuloga. Unisikilize. Unisikilize. Yaani huyo rais ameshakuroga, amekuwa mchawi wako. Amekuwa mchawi wako kwa sababu gani? Kwa sababu huyu rais ili aendelee kuwa rais lazima apate watu. Sasa ili awe rais, aendelee kuwa rais, atahitaji wanyonge. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima wewe ubakie mnyonge. Unaelewa? Ndio maana unakuta unafanya biashara inaanguka. Ukilima mazao yanakataa. Ukifuga kuku wanakufa kabla ya wakati. Ukifuga ng'ombe wanaharibika. Mwenzako yule ambaye amekataa hicho kitu anafuga kuku wanaenda, ng'ombe wanaenda. Wewe si umekubali kuwa mnyonge? Kwa lazima ubakie mnyonge ili baada ya miaka pengine 5, alafu inapofika wakati wa kura tena, si ni raiswawanyonge? Lazima wanyonge wawepo. Unasikia? Lazima wanyonge wawepo ili yule rais aendelee kuwa rais. Wewe unafikiri yeye urais hautaki? Nakuza swali, unafikiri rais ule urais hautaki? Sasa kama yeye urais wake ni wa wanyonge, lazima wanyonge muendelee kuwepo. Yaani ndio maana hela una, yani unajua hela una. Una maneno mengi, hela una. Halafu wivu, majungu, wenzako wanafanikiwa unakasirika. Wewe mwenyewe umechagua, yani umechagua mwenyewe kwamba mimi ni mnyonge na huyo ndio rais wangu kwa sababu rais wa wanyonge. Unasikia bwana? Rais wa wanyonge. Endeleeni kuwa wanyonge, endeleeni tu. Tunataka endeleeni. Nasikia hakuna kitu kibaya kama kutokujua kutumia maneno. Iko nguvu ya maneno. Unapotamka maneno kuna creative power kwenye maneno. Kwa hiyo unapokubali maneno ambayo yamezungumzwa ambayo ndani yake yamejaa hasi, yana negativities, hasi hasi hasi, wewe ndio umeyapokea. Kwa hiyo unakuwa mnyonge, vitu vyako haviendi, watoto wako hawaendi, yani ni vurugu tu, ni vurugu. Ukivaa nguo haipendezi, ukipaka poda inakataa, ukiweka wanja ndio usiseme, utafika umekuwa kama bundi. Kwa sababu gani? Wewe ni mnyonge. Yani mnyonge ana sura yake ya kinyonge nyonge. Mimi ukiangalia sura hii, sura ya mnyonge. Nauliza swali, hii sura ya mnyonge, nauliza swali. Usiondoke hapo. Tulia. Ni rais wa wanyonge. Sisi wanyonge. Wanyonge nyie. Mbaki na unyonge wenu. Ifike wakati ufunguke macho, uanze kuona vitu katika hali tofauti. Kuna kitu tunaita the power of confession. What you confess, that's what you get. You shall have what you say. Unapata unachosema. Unapata unachosema. Mwenyezi Mungu anasema you shall have what you say. Utapata unachosema. Ukisema mimi siwezi kuolewa, sura yangu mbaya, ndio lisura linakuwa kama la bibi kizee miaka 99,000. Kwa sababu you shall have what you say, Mungu amesema. Ifike wakati ubadilishe jinsi ya kuzungumza. Anza kujitamkia we mwenyewe kwamba mimi ni mtu wa kufanikiwa. Miaka ya nyuma nikawaambia kule kanisani kule zamani kidogo, nikawaambia ukipewa mtihani taja majina ya matatu ya watu wenye pesa katika jiji la Mwanza, wachungaji wenye hela katika jiji la Mwanza. Ukisahau jina langu unafeli mtihani. Wakati huo sina hela, lakini nimejua that's a power of confession. Wakawa wananicheka tu. Nikamwambia itafika wakati nitasafiri katika dunia kuliko marais wengine Tanzania. Nasikia nitakwenda katika nchi mbalimbali. Wananicheka kwa sababu hela sina. Lakini nazungumza kwa sababu nimepata secret kwamba there is power in what you say. Mungu akafungua milango nikaanza kuruka na ndege. Yaani kila kona hivi na hivi, yani kwenda sehemu nyingine unatumiwa tiketi tu unaruka hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Mungu lazima atimize kila ambacho umekizungumza. Tatizo hujajua kuzungumza. Mimi bwana mnyonge, sisi ndio wanyonge bwana. Sisi wanyonge, wanyonge nyie. Wanyonge nyie. Endelee na unyonge wenu. Unasikia bwana? Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Alafu Mungu anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa na mimi nitakukataa usiwe kuhani, yani usiwe kiongozi, yani usiinuke kwenye level ya watu wakubwa, utabakia pale pale miaka yote kwa sababu ya ujinga.
Unapochelewesha malipo kwa miezi kadhaa, malipo yale yanakuwa na riba. Miradi yetu inakuwa ya gharama kubwa sana Kutokana na jambo moja tu, ucheleweshaji wa malipo. Nashangaa ucheleweshaji unatokea wapi? Mimi nadhani kule kuchelewesha malipo ni mradi wa watu, ili riba inapopatikana basi maneno yanafanywa hapo juu, kwa sababu anayewekeza mkandarasi hana haja na riba yako, anataka atekeleze, analeta certificate, unamlipa, mnaendelea. Wewe unapochelewesha, kwa sababu kama unajua kuna mradi unatekelezwa na kipindi hiki anatakiwa mkandarasi alete certificate, bila shaka kuna fungu umeshalitenga. Sasa unapochelewesha kwa makusudi ili tu malipo yale yatengeneze riba kwa serikali, sikuelewi. Ni kuongeza gharama za miradi, lakini pia ni ucheleweshaji wa kazi kwa mkandarasi. Watu wa fedha, kuna katibu mkuu mpya Tutuba, ulikuweko pale, umetoka umekwenda Mwanza, nimekurudisha pale, unapajua nje ndani fedha palivyo, nenda kasimamie. Lakini Kazungu pia, yuko wapi Kazungu? Ulikuwa pale umetoka, nimekurudisha, kasimamieni na wenzenu mtakao wakuta hapo, mkasimamie miradi iende vizuri, kuwe na discipline. Fedha za maendeleo zitengwe za maendeleo, maendeleo yaende, na nyingine zitakwenda kwa utaratibu uliopo. Kuna fedha zinazoombwa za miradi, na heshimu concern ya kwamba kama kuna bilateral huko zimezungumzwa, zimeombwa fedha na zimekuja nchini, lazima zipite wizarani pale zikaangaliwe matumizi na nini na nini, na kwamba Wizara ya Fedha nao wawemo katika mazungumzo na wasaini. Lakini kuna fedha ambazo ziliombwa kabla utaratibu huu haujawekwa, lakini zimelala pale Wizara ya Fedha, ruhusa haitoki kwamba hizo fedha sasa ziingie nchini na zitumike kwenye miradi. Amuweni, fanyeni maamuzi. Kama mmepitisha utaratibu na kuna mambo yalifanywa kabla, waachieni waende, wasimamieni tu kwenye matumizi ya hizo fedha. Unazikalia iwe nini? Anayetaka kuleta anaomba, jamani fedha vipi, ije isije, mmekaa tu makaratasi yatoke, mmeakalia. Wewe una gain kitu gani? Nchi inapata kitu gani? Naomba na hilo nalo likatizama. Na naposema naomba, si kwa udhalili, si kwa udhalili, ni lugha tunatumia, ni lugha ya kimama. Kwa naomba kayatizameni haya ninayosema. Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Nje nimeweka mama shupavu, mama madhubuti anayejua wizara nje ndani, lakini kuna katibu mkuu anayejua wizara vizuri. Najua umeshakaa nje kutuwakilisha kwa sana tu katika portfolio mbalimbali,